Ndugu mtazamaji wangu, kwanza nikukaribishe wewe ambaye kwamba siku zote upo pamoja na mimi kama fans, lakini kama ndugu kabisa ambaye unaweza kupata zile update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ila ni hapa hapa Dar Live Trends. Basi bwana, ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zangu ama video zangu, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi bwana, mambo yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Basi ikiwa ule uvumi uliokuwa unasema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anadeti na Zuchu, basi limeweza kudhihirisha ama limeweza kudhihirika kwamba mpaka sasa hivi tunavyosemea, Zuchu amekutwa na ujauzito wa mtu mzima Diamond Platnumz. Basi unaambiwa mambo yamekuwa pambe, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, na kila mmoja anashindwa kuelewa au anashindwa kuamini kitu ambacho kweli kimehappen. Hivi kweli mtu mzima Diamond Platnumz anakuwa na akili gani mpaka anaamua kutoka na msanii wake ama mfanyakazi wake? Kwa sababu Zuchu tunajua ni kama mfanyakazi wa mtu mzima Diamond Platnumz, hivyo isingekuwa ustaarabu hata kidogo, kitu ambacho kimeendelea kuongelewa na kimeendelea kuhappen kwamba eti Zuchu ana ujauzito wa mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi kwa kweli wamekuwa wakijiuliza sana sana sana, kwamba kweli kitu hiki hapa kimewezaje kuhappen, kitu hiki hapa kimewezaje kutokea wakati tunajua kabisa Zuchu ni mtoto mdogo kabisa, na tukiona kabisa Zuchu akiwa msanii wa WCB, na kama inavyojulikana kwamba mapenzi ama penzi ngoswe kipenzi cha uzembe, hivyo ni ngumu sana mtu yoyote katika kazi kuchanganya mapenzi na kazi, kwa sababu tunaamini kwamba watu wakichanganya mapenzi na kazi, kazi hizo haziwezi kwenda hata kidogo. Lakini tunaona sasa yanayosemwa yanayojili kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Zuchu yamekuwa ni mengi, yamekuwa ni mtafaruku, yamekuwa tafurani kabisa, na kila mmoja akiongea lake, ambapo pia TanashaDonna Oketch mwanadada kutoka Kenya ameonekana pia akishtushwa na taarifa hii hapa ambayo inasambaa mitandaoni kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amemgaia ujauzito Zuchu, kwa sababu tumeona kabisa mwanzoni ilikuwa ni rumors kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ana mega kizembe, ana mega chini chini Zuchu, wakisema kwamba watu hawa wapo in love, wapo in relationship, lakini watu wengi hawajapenda kuamini kwamba kweli kitu hicho hapo kinaweza kuwa happen, kama tuliweza kushuhudia siku ambayo ilikuwa Big Sunday, mama yake Zuchu nikimaanisha Hadija Omar Kopa ambaye aliweza kuhojiwa na Lil Ommy na Amigel, ambapo anaendesha kipindi kile pamoja na Mshana kuhusiana na utetesi ama uvumi wa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anatembea na mwanae Zuchu, kitu ambacho mama yake alisema kwamba kusema za ukweli, ukiwa msanii mkubwa na ukiwa mwana music hasa unahiti, basi utegemee mambo mengi makubwa ama uzushi mwingi sana. Hivyo akasema haya ni mwanzoni tu, lakini mengi zaidi yatakuja, kwa sababu hata mamake Zuchu alishawahi kuzushiwa kwamba yeye anaua wasanii wenzake, vikaenda vikarudi. Kwa hiyo wakiamini kwamba huu ni uzushi tu, lakini wengine wakiamini kwamba huu ni ukweli kabisa, kwa sababu kila mmoja anajua tabia za mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo ni ngumu sana mtu yoyote kuamini vile vitabia vya mtu mzima Diamond Platnumz kama anaweza kumwacha Zuchu salama, kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuleta mambo mengi sana, kimeweza kuleta tafurani sana, na watu wengi wasiamini ambayo yametokea kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kumgea ujauzito Zuchu, ambaye Zuchu tunajua kabisa ni msanii hata miezi 6 hajafikisha katika kuhakikisha kwamba au katika tasnia yake, lakini kitu hiko hapo kimekuwa cha tofauti, kimekuwa kikubwa sana kwa mashabiki na kutoamini kitu ambacho kinaongelewa mpaka sasa hivi kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amempa Zuchu ujauzito. Watu wengi wakijiuliza what is going on, Kitu gani ambacho kimetokea kati ya mtu mzima Diamond na Zuchu, lakini watu wengi wakiamini kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa na tatizo moja kwamba akideti na msichana yeye kwake ni ngumu sana kutumia condom, kitu ambacho kinamletea matatizo sana, ambapo tuliona hata Mange Kimambi aliweza sana kumfokea mtu mzima Diamond Platnumz na kumwambia kwamba tatizo lake yeye ni mtu mkubwa, lakini anachokosea spams anamwaga ndani. Akaambiwa yeye ni mtu maarufu, kwa hiyo kila msichana anatamani yeye kuzaa naye. Hivyo basi ingetakiwa isiwe kitu cha ziada au isiwe kitu cha malumbano sana kutokana na yeye kitu hicho anachokifanya. Kitu ambacho kimeweza kuhappen ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kila mtu kimemwacha mdomo wazi, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa mtu mzima Diamond Platnumz kumgeia ujauzito Zuchu, kitu ambacho mara kwanza watu wengi walianza kusema kama vile ni rumors, wakianza kusema kama vile ni maneno tu ya hapa na pale, lakini at the end of the day tumeona kabisa watu tena wameshaanza kusema Zuchu ana ujauzito wa mtu mzima Diamond Platnumz. Tunafahamu tabia ya Diamond, kila mmoja si mtu wa kumwamini sana mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na vile tu ambavyo anashindwaga sana kujizuia hisia zake. Tumeona kabisa mwanadada Tanasha Donna katika mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz ni penzi ambalo halijadumu hata kwa miezi mitatu, lakini lilitokea tu ghafla mtu mzima Diamond Platnumz akawa ameshamjaza ujauzito Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho watu wengi walishangaa sana. Mahusiano ya muda mfupi sana, lakini mwisho wa siku wakashangaa wameshajazana ujauzito, wamesha fanya vitu vingi sana, kitu ambacho watu wengi walimlaumu sana Tanasha Donna kwa sababu alikuwa hajui tabia ya mtu mzima Diamond Platnumz, na kitu ambacho yeye kimemfanya vibaya na kimemfanya kitu kibaya sana, ambapo watu wengi walishindwa kuamini kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye hatabiliki hata siku moja. Hivyo unaweza wewe ukajiona kwamba umepata mwanaume, kumbe vile vile umepatikana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch aliamini kwamba mtu mzima Diamond Platnumz atakuwa ameshabadilika, ameshakuwa mtu mkubwa, ameshakuwa mtu anayejiamini sana, lakini at the end of the day tumemuona kwamba amekuwa na tabia zile zile za cheating, amekuwa na tabia za kuachaacha, amekuwa hawezi kuvumilia katika mapenzi, amekuwa akishikiliwa akili na ndugu zake, na hicho ndio tatizo kikubwa mpaka mtu mzima Diamond Platnumz anajikuta hakaagi na wanawake. Basi mtazamaji wangu, unaweza kushusha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata.